Kwa sababu kama ambavyo tunafahamu kwamba mpira wa miguu ni moja kati ya burudani ambazo zina mashabiki wengi zaidi duniani, lakini unapozungumzia hapa Tanzania pia ndiyo sehemu ambayo ina burudani kubwa zaidi, na kama ambavyo tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ni mshabiki mkubwa wa mpira wa miguu. Kwa hivyo naye ameona kwamba wananchi kuna kitu ambacho wanakikosa. Kwa hivyo kwa upande wetu kusema kweli tumepokea vizuri na ni jambo la furaha sana.
Kweli rais anatutendea haki sana. Wajibu wetu sisi wana michezo tuitumie hii fursa kurudi kwenye michezo yetu, kurudi kwenye ligi kuu. Lakini mimi naamini rais hana maana kwamba watu wasichukue tahadhari. Unajua kuna tafsiri hapa inapotoshwa. Yaani baadhi ya watu nimewasikia wanazungumza zungumza, oh, rais hajasema tusichukue tahadhari, lakini lazima maisha yaendelee. Unajua kuna swali moja la msingi jana niliouliza watu kwenye Instagram. Ikitokea corona ikaendelea kwa miezi 6 ijayo, hawa walioji lockdown wataendelea kukaa ndani? Nchi haitafanya kazi, mashirika si yatakufa, makampuni yatacollapse, kila kitu kitacollapse kwenye hizo nchi. Sasa rais ameonyesha uongozi dunia nzima. Sasa leo amekuwa very popular, misimamo yake imesimama kwa ajili ya maslahi ya nchi.
Furahi sana kumsikia rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli akitoa tamko tamu zaidi kuliko matamko mengine yoyote kwa siku ya leo. Ilikuwa lile ni tamu zaidi ya kurejesha michezo na elimu zirudi, kwa sababu hali ya jinsi ilivyo ya corona ni tofauti na expectation za ambao wako nje ya Tanzania. Walitegemea kabisa kwamba tutapigika kweli na corona, lakini hali imekuwa tofauti. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, kauli ya mtu mwenye hekima, mtu mstahamilivu, mtu mwenye kujenga hoja, mtu mwenye msimamo huwa hayumbi. Hajayumba bwana mkubwa na hatoyumba.
Wewe ndio niseme.
Mtu mwenye msimamo hayumbi na hata yumba. Ni Antonio Nugaz huyo msemaji wa Dar es Salaam Young African. Wape salam. Salamu zimefika na umemsikia vile vile Haji Manara msemaji wa Wekundu wa Msimbazi na Clifford Ndimbo, na hao ni wasemaji na wao wameunga mkono kauli ya Rais Magufuli, michezo irejee. Najua wamama wa dada mtakuwa mmefurahi sana